Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
1996, gazeti la Mzalendo, tafuta nakala hiyo, front page inanitaja mimi. Si mnanielewa? Hilo gazeti nilizungumza, niliwaambia watu Uislamu unamjua Bwana Yesu kuliko dini yoyote. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 35 unasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa mbali jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usihofu Mariamu, maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Yeye atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Atarithi kiti cha enzi cha ufalme cha Daudi baba yake, na ufalme wake hautakuwa na mwisho, utasifika milele hata milele. Hiyo sura ya kwanza aya 26 mpaka 35. Biblia hapa kichwani ipo. Hiki kichwa changu, huku kuna Qur'ani, huku kuna Biblia, katikati kuna mambo ya dunia na kutafutia riziki. Kwa hiyo andiko nasema mwezi wa sita malaika ndo alitumwa kwenda kupata mimba ili azae mtoto mwanamume, jina lake amuite Yesu. Na kuulizeni nyinyi, mimba ikiingia mwezi wa sita, mtoto akizaliwa mwezi wa 12, hiyo mimba miezi mingapi? Kuna mtoto anazaliwa miezi sita? Hata njiti azaliwi, kwa sababu njiti anatakiwa miezi saba. Mimba inakaa stepu tatu ndani ya mwili wa mwanamke, na katika ile normal range ni wiki 38. Anaanza na wiki 17 za kwanza ambayo ni sawa na miezi minne. Mtoto ndio anatiwa pumzi na roho katika mwili wa mama. Hapa anakuwa ametimiza wiki 17 sawa na miezi minne au siku 120 ambazo ni sawa na saa 2881 au dakika 172,800 sawa na sekunde 10,368,000. Ndio kwa mara ya kwanza mtoto anatiwa roho katika tumbo la mama yake. Akishatiwa roho mtoto anaanza kupumua. Hapa ndio tunampima akiwa hospitali, mama anapimwa kitu kinaitwa fetoskopi. Kinaitwa nini? Fetoskopi. Hii ni mashine ya kupima mapigo ya mtoto ya moyo aliye ndani ya tumbo. Inakuwa kama vuvuzela yale matarumbeta wanayofanya watu mpirani. Ina mdomo mkubwa na sikio dogo. Kule kudogo unaweka sikioni, kule kukubwa unaweka tumboni, unasikia mtoto anapumua ndani ya tumbo la mama. Baada ya hapo mtoto anakaa tena mpaka anatimiza wiki 38, ndiyo anakwenda kuzaliwa kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miezi 9 sawa na wiki 38 au miezi 9 na wiki 2. Hapo ndio normal range mtoto anaweza kuzaliwa. Ikiwa mtoto anazaliwa miezi 9, Bwana Yesu alizaliwa miezi 6, kwa sababu mwezi wa 6 mpaka 12 ni miezi 6, na yeye anatajwa kazaliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo swali litakuja, lazima atafutwe muongo kati ya kimoja, wanaotangaza kazaliwa tarehe 25 Desemba au Biblia iliyosema mimba iliingia mwezi wa 6. Nani atakuwa kadanganya? Sijui mmenielewa? Biblia inasema miezi 6 itakuwa mwezi wa 12. Wanaosema kazaliwa wanasema kazaliwa mwezi wa 12. Sasa muongo nani? Wanatheolojia wa Kikristo au Biblia inayoitwa kuwa takatifu? Nani kadanganya dunia? Sijui mnanielewa? Mmenielewa au bado? Hiyo tumezungumzia habari ya maandiko. Tunakuja sasa kisayansi. Nimetaja kisayansi mimba inakaa miezi mingapi na mtoto unazaliwaje, lakini tuje kihistoria na maandiko. Sikukuu yenyewe inaitwa Christmas, ni neno la Kiingereza lililotoholewa katika neno la Kilatini. Christmas inaandikwa hivi C H R I S T M A S. Hiyo ndio Christmas. Lakini mtaalamu yoyote wa theolojia ndo anajua hii Christmas maana yake nini. Ndugu zetu wote wanaoamini katika dini hiyo, ukimuuliza Christmas ni nini tafsiri yake, atakwambia sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Imetoka katika tafsiri gani na kitabu gani cha historia? Wallahi hakupi. Ukimpata anakupa, mlete kwangu na mpalaki. Hakupi. Yaani hawa kawaida hakupi, hajui.
Lakini Christmas ni neno linalotokana na neno la Kilatini, linaandikwa X M A S, Xmas. X maana yake ni 10 katika lugha ya Kilatini, kwa sababu Kirumi namba wanaandika hivi, moja wanaandika hivi moja, mbili wanaandika moja moja, tatu wanaandika moja moja moja, nne wanaandika moja V kulia, tano wanaandika V, sita wanaandika V moja kulia, saba wanaandika V moja moja mbili kulia, nane wanaandika V moja moja tatu kulia, tisa wanaandika X moja na kuja kushoto, 10 wanaandika X. Kwa hiyo X kwa Kirumi ni ngapi? Ni 10. Kwa hiyo Xmas maana yake ni meza ya watu 10. Ni kina nani? Maaskofu wa German, Italy, Fransa, Spain, Portugal, England, Switzerland, Elul, Ostrogo na Vogats walikaa tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 321 katika mji wa Nisea katika nchi ya Uturuki ndani ya kanisa la Santa Paul, ndio walitengeneza mipango 11 ya kuzuia nguvu ya imani ya Mungu aliyokuja nayo Yesu. Baadaye akija Muhammad akute maharibifu, walipanga mambo 11. Moja kati ya hayo ni kubadili tarehe sahihi aliyozaliwa Yesu. Yesu hakuzaliwa mwezi wa 12 kama wanavyosema katika tarehe 25. Ukisoma vitabu vyote vya historia, Bwana Yesu alizaliwa siku ya mwezi 3 mfungo 4, mwezi wa Muharram, mwezi wa Kiislamu. Sasa kwa sababu kule mfungo 4 huku wameweka kwenye amini, alizaliwa siku ya mwezi 3 mfungo 3, samahani, alizaliwa siku ya mwezi 7 mfungo 3, alizaliwa siku ya mwezi 7 mfungo 3. Yani tunazungumzia mwezi wa 12, mwezi wa Dhulhijja, siku ya mwezi 7 ndo Bwana Yesu alizaliwa. Sasa walichokifanya ile siku ya mwezi wa Dhulhijja wakaibadili, wakaweka kwenye Jerumani, Italy, France, Spain, ilemo watu 12 ambao wanabeba ratiba ya miungu 10 na miungu 366 ya Kirumi, kwa sababu January, February, March, April, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba na Desemba, hiyo ni miezi 12 inayotaja miungu 12 wa Kirumi. 7 wanamume, 5 ni wanawake. 7 wanamume ni wale January, Machi, Mei, Julai, Agasti, Oktoba na Desemba, hao ni wanamume. Na watano ni wale April, Mei, Juni, wale wenye siku 28 na 30, wale ni miungu wanawake. Na hawa wote ni miungu na kila mungu ana kazi yake, na ndio maana majina yao yamebeba majina ya miungu. Kwa mfano, Oktoba ni jina linalobeba mungu mtawala wa bahari, Octopus, ama ukipenda nani? Octopus ni nani? Pweza, mungu wa bahari, ana mikia 8, ndio asili ya neno Oktoba. Oktoba ni neno linatokana na neno octopus, mungu wa bahari, pweza. Wao walikuwa wakimwabudu Warumi. Na wao what is the day today? Today the Monday. What is the meaning of Monday? Siku ya Mungu jua. Ukisema Monday ni Mungu mwezi. Ukisema Sunday ni Mungu jua. Ukisema Tuesday Mungu mnala. Ukisema Thursday Mungu radi. Ndio? Thursday ni neno linatokana na neno thunder. Thunder day, siku ya radi. Tuesday ni Mungu mnara. Tutazungumza siku nyingine historia. Historia hapa nyumbani kwake. Sulle bado nipo, sijachoka bado. Nimezeeka mwili lakini kichwa bado kinafanya kazi. Inshallah. Amina inshallah. Lakini 63 da. Kaka, juzi nimejiwa na mtu mmoja ofisini kwangu kadondosha machozi, kwa nini nimeomba nife na 63? Aliusikia ule mkanda. Niambia shekhe, naweza kuombea dua? Wewe unaombea watu dua, mimi naweza kuombea? Nikamwambia niombee. Mimi nikajua ananiombea magari na hela. Akanyanyua mikono akaanza kutoa machozi, Mungu usimtoe miaka 63, muache huyu bado tunamtaka kia. Yani alilia mpaka na mimi nikajikuta nalia. Sasa nikajiuliza niailishe nifanyeje? Huo uongo. Haya, inshallah anavyotaka Mungu sasa, lakini mimi uzee siuelewi. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhairu fi ma ataita wa qina ya rabbi sharra ma qadaita. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah Ya Maliku ya Allah, ya Kudusu ya Allah, ya Salamu ya Allah, ya Mu'minu ya Allah, ya Muhaiminu ya Allah, ya Azizu ya Allah, ya Jabbaru ya Allah, ya Mutakabbiru ya Allah. Taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma sahhil lana mimma nuridu wa najjina mimma nakhafu bifadlika ya Latifu ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Allahumma ya Allahu, majina yako tumeyataja. Hakika majina yako yameambatana na sifa zako. Hakika sisi ni waja wako tulio madhaifu. Miongoni mwetu wana maradhi, Mwenyezi Mungu aondoshee maradhi. Miongoni mwetu wana ndugu zetu wenye maradhi, waondoshee maradhi. Miongoni mwetu tuna hali ngumu ya uchumi, Mwenyezi Mungu tuondoshee ufakiri na umaskini. Miongoni mwetu tuna hali mbaya katika ndoa zetu, zitengeneze ndoa zetu. Miongoni mwetu tuna hali ngumu katika uchumi, tuondoshee dhiki ya uchumi. Miongoni mwetu tuna maradhi yanatutesa, tuondoshee maradhi. Miongoni mwetu tuna majanga ya kuwa na watoto wabaya wanaotutesa nafsi zetu, Mwenyezi Mungu akunjue nafsi zao. Hakika yako wewe ni muswawir, umba nafsi zao kwa mara ya pili, warekebishe wawe watoto wema. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako. Ya Allah, miongoni mwetu tuna wanawake wanatutoa mvi hali ya kuwa bado tuko vijana. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuondolee magubu ya wanawake. Ya Rabbi, tuondolee na magubu ya wanawake. Ya Rabbi, tuondolee minuno ya wanawake isiyokuwa ya sababu. Ya Rabbi, tuondolee kununa nuna kwa wanawake kusiokuwa na sababu. Wasituzeeshe kabla hatujazeeka, wasitutoe mamvi hali ya kuwa bado hatujatoka mvi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako, wape mapenzi wake zetu. Na mijana mume yenye gubu inayopenda kusema sema, Mwenyezi Mungu iondoshee gubu. Mijana mume inayokwenda kuwafanya wanawake wakose amani na raha katika majumba ya ndoa zao, Mwenyezi Mungu ajalie kuwa wapenzi, wape moyo wa baridi, washushie ubaridi katika nafsi zao, wajazie mapenzi, wafanye hawawezi kushindwa kuishi ila wawe na wake zao. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako. Ya Allah, kuna wanamume wanazini sana mpaka wake zao wanajua, na wengine wanakwenda kuweka mikwala ili mradi wasiulizwe wanapozini. Mwenyezi Mungu tunakuomba, jalia watu hawa wanaopenda zinaa hali ya kuwa wameoa, Mwenyezi Mungu wape ndoa zao ziwe za utulivu, wajalie wafurahie mapenzi ya wake zao, wajalie mahusiano mazuri baina yao na wake zao, wape maisha mazuri kwa rehema zako. Hakika yako Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Wasallallahu ala abdika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Na mwisho nina tangazo mawili kabla sijamkaribisha Shekhe atuage. Tangazo la kwanza, baada ya wiki hii ya Jumatatu, wiki inayofuata Jumatatu ijayo, nitaanza vipindi Channel 10. Nitaanza vipindi Channel 10. Nimeshafanya nao makubaliano, nimenunua muda hapo. Kwa hiyo nitakuwa Channel 10 siku maalum tutaambiwa. Ukitaka kuijua siku utawasiliana na Islah Online TV, Islah Islamic Online TV, hii TV yangu ya YouTube, tutatoa tangazo huko. Panapo majaliwa natarajia kuwa na kipindi. Kipindi kitakuwa kina majina ya Kliniki ya Ndoa na Mahusiano. Jina la kipindi litaitwa Kliniki ya Ndoa na Mahusiano, na watakaoendesha na kukifanya kipindi hiki ni mimi na mke wangu. Mmoja kati ya wale yeye ndo tulikuwa tunafanya naye kipindi, lakini wakati wa kukaa kwenye kipindi wote wanne wananizunguka. Wewe wake zako wanaokaa ugomvi kila siku wanatupiana chupa, shauri yako. Nataka watu wajifunze ndoa za ukewenza sio ugomvi, tuseme inshallah. Kwa hiyo kitakuwa ni kipindi cha kliniki ya ndoa na mahusiano. Waliooa mpate darsa namna ya kuishi wake zenu, mlioolewa mpate darsa ya kuishi na waume zenu, mnaotaka kwenda kuoa na kuolewa mjue namna ya kujipanga kutoa raha kwa wenzenu. Hiyo ndio itakuwa kliniki. Lakini mwishoni mwa mwezi huu panapo majaliwa pia tutakuwa na darsa za ndoa katika moja ya kumbi hapa mjini. Kumbi gani nitawaambia na kiingilio kitakuwepo, lakini ukifika kwenye ile darsa ya ndoa utapata chakula cha jioni pale pale na kinywaji, na alhasri utatesa. Ukifika kwanza utakula sambusa za nyama, utapata kahawa, milk shake kidogo, ukikaa utasikia darsa. Ukimaliza itakuja pilau, biriani na wali mweupe, vipaja vya kuku, unamlisha mkeo. Yani practice, tunafundisha kuna kula pale pale. Lakini ukumbi gani? Sikiliza Islah Islamic TV. Mahosti wa kipindi hicho, waendeshaji wa kipindi hicho ni mimi na mke wangu. Mwaka huu kitaeleweka tu, tuseme inshallah.
La mwisho, Islah Islamic TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare kwa watu wengine ili watu wapate elimu zaidi kupitia channel yetu ya Islah Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njoo useme chochote. Njoo niage. Sitaki sema chochote cha kuniaga ndugu yako.
Inshallah nakuombea kila la kheri.
Amin.
Mwenyezi Mungu ajaze umri mkubwa.
Amin.
Aendeleze kuikuza fahamu yako.
Amin.
Na ule umri wa miaka 63 uondoke, Mungu akuzidishe umri mkubwa ili watu wapate kufaidika na wewe.
Amin. Amin.
Basi wangu ni kukuombea dua inshallah.
Asante, sio dua.
Inshallah. Jazakumullahu alkhair. Asante sana. Naomba nakuja kumpa mkono, atampa kwa watu wa mic inshallah. Inshallah. Asante.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.